Imekuwa tunatumia zaidi vifaa vya elektroniki. Kwa hiyo tumekaa tunawashauri wanapokuwa wanatumia vifaa vya elektroniki wasitumia muda mrefu, wafuate ile kanuni ya 20-20-20 kwamba unapotumia kifaa cha elektroniki kwa dakika 20 unapata mapumziko kidogo ya sekunde 20, alafu unaangalia vitu vya nje kwa umbali wa futi 20. Bodaboda tumeamua pia nao kuwapima kwa sababu shughuli yao iko hatarishi kidogo. Sasa wanafanya kazi kwenye jua kali, kwa yule mwanga mara nyingi unaathiri. Pia kuna wengine wana ile hali ya kuendesha bodaboda hawajavaa helmet, hawajavaa miwani kwa ajili ya kuwakinga. Kwa hiyo kuna mavumbi yanaweza kuingia kwenye macho, kuna wadudu wanaweza kuingia kwenye macho akaathiri macho yao.
Kutokana na hizi kazi zetu zilivyo hatarishi, mara unapigwa upepo machoni, mara vijidudu vidudu vya aina mbalimbali, umeona? Alafu nakaa kwenye mwangwi mwangwi, ikabidi nilivyosikia kwamba mnapima haya macho, ikabidi mimi nije nikague nipime, nikaona kwamba inawezekana tukapata nikawa na matatizo. Hata kama sina matatizo ninaweza nijiridhishe, niangalie hali yangu inakwenda.
Kutokana na shughuli tunazozifanya za mitandao na kompyuta na vitu kama hivyo, ndio maana nimewiwa kupima. Lakini pia kwa zoezi hili lililojitokeza kupima macho bure, pia limetupa kama mwamko fulani wa kujua kwamba inakuwaje, kwa sababu labda pengine watu tunaishi kimazoea, mtu unaweza ukawa unajiona uko sawa, hujui tatizo ulilonalo.
Kuja kupima macho kwa sababu ni jambo ambalo linanisumbua pia na mimi binafsi. Nimewiwa kufika hapa ili niweze kupata hii